Tip top. Of course bana, hii hapa ni Scratch Kitaa. Jina langu Mtoka Viga Alex 96, Mr Scratch Informer. Of course bana, Beyonce camera na mwanangu anafahamika kama CJ Wizi. Ndio mshikaji ambaye mara nyingi sana tunakuwa tuna enjoy naye, tunapita naye mtaani huko, tuna bonga maswali yote yale ambayo unayapenda. Of course bwana, ukizungumzia Manzese unazungumzia mtu mmoja anafahamika kama Nay wa Mitego, unamzungumzia Madee. Hawa ndio jamaa ambao wanafahamika wenyewe ndio marais wa hii sehemu bwana, lakini hatufahamu kweli ni marais ama hawajapitisha ama wanajiita tu wenyewe. Lakini bwana, mada kubwa ambayo tunataka tukaidiscuss siku ya leo ni swala zima la kwamba ushie kuibiwa bwana. Ndugu yangu wewe usiombe. Sasa nataka tukapate ile watu maoni yao bwana, namna gani ambavyo wana feel baada ya kuibiwa, ilikuwa kwa vipi mpaka kaibiwa mtu. Unajua maana kwenye kuibiwa bwana kuna mambo mengi sana yanatokeaga. Inakuwa ni uzembe ama ilikuwa kitu gani, lakini mtu kaibiwa bwana. Sasa katika ulize bwana, ilikuwa kwa vipi mpaka mtu akaibiwa? Yaani ulikaa vipi mpaka simu yangu imepotea bwana. Yale maoni yake bwana pale tuyapate. Lakini kwenye IQ wewe, ngoja nikwambie bwana, kuna kitu kimoja kinaitwa element, alafu kuna kitu kinaitwa helmet. Unanielewa? Lakini kwani kuna element alafu kuna helmet. Lakini helmet ni anavaa abiria ama anavaa bodaboda ambaye anakuwa anapewa pale. Kuna mtu hapo alikuwa anatembea bwana, oa hujavaa helmet bwana, si inakuwa vipi bwana, kukimbizana kimbizana kuna kwa kingi sana. Ile pale tunaita element. Lakini bwana kwenye IQ second question, kitu kingine hapa katika ulize bwana, traffic jam. Traffic jam bwana, hapa kuna vitu viwili hapa vitofautishe. Kuna traffic alafu kuna traffic jam. Traffic ni askari ambaye anakaa barabarani, anakuwa anaruhusu gari lipite ama isipite. Una makosa fulani tunakuweka pembeni. Lakini traffic jam ni foleni, unanielewa? Lakini ni ile foleni ambayo inakuwepo pale ambapo labda gari zimepangana sana nini alafu haziendi, yani zimesongamana, ile ndio tunaita traffic jam. Sasa nataka tukaulize bwana, traffic jam ni nini? Traffic jam ni nani? Sasa mjoka wasikilize wananchi wenyewe watakupa majibu yake ni nini. Utajua bwana, ninachokipenda kutoka kwa mtaani bwana, kuna majibu mengi sana ambayo tunapata. Kama unatarajia na hujatarajia, tendo kayapata yale majibu. Jina langu kutoka Viga Galaxy 96 na hii hapa ni Scratch Kitaa. Bwana, tuko Manzese kama nilivyokuambia bwana. Maswali ni mengi sana, alafu na majibu na yenyewe tunasubiria pia ni mengi sana, au sio? Dondoka YouTube, dondoka Instagram, tunatumia kama Kasi Media na hii hapa ni Scratch Kitaa. Bwana, twende tukapata haya maoni bwana. Mwisho wa siku bwana, nimeshaongea sana. Twende tukapate maoni yako. Tunaendelea kupata yale maoni ambayo ulikuwa umeyasubiria kwa wakati mwingi sana na kwa muda mrefu sana. Of course bwana, niko na mwanangu hapa, tutaka tupige naye story mbili tatu. Mwanangu ni aje?
Ah, fresh.
Uko poa?
Poa, mambo unasemaje?
Mwanangu naitwa nani?
Naitwa Ima.
Umekuja umesimama hapo umepoa hapo.
Ah, kuna mtu namsikilizia hapa.
Kuna mtu unamcheki.
Eh, yeah.
Unamwait. Nakubali mwanangu. Hivi sikia mwanangu, kuna kitu moja nataka unisaidie. Hivi ulishakuibiwa?
Ndio nimeshaibia.
Ulishakuibiwa?
Ndio.
Ilikuwaje mwanangu?
Ah, siku nimeibiwa nilichanganyikiwa yani. Hata shule sikuenda. Sababu ilikuwa ni ile ya mtihani hapo. Jamaa mmoja akaniotea, nipo nimeweka kwenye suruali akashusha akaondoka nao. Ilikuwa kama 40,000. Nakumbuka siku nilichanganyikiwa yani sikuelewa yani.
Acha.
Acha kabisa.
Hivi mwanangu baada ya kuibiwa pale wanao walikwambiaje mtaani?
Ah, naambia nenda kwa mganga, wengine wakasema nenda nimwachie Mungu, wengine ndio hivyo. Lakini nilijaribu kwenda kwa mganga, kwenda kwa mganga kwenyewe nataka hela.
Ehe.
Ikabidi niahirishe na kwenyewe nikabidi nirudi.
Ehe.
Nikatulia tu nikamwachia Mungu.
Inabidi usamee tu.
Eh, ila iliniuma sana.
Nakubali. Hivi sikia ndugu yangu, kuna kitu kimoja ambacho nataka unisaidie. Hivi traffic jam ni nini?
Traffic jam.
Inasaidia nini barabarani?
Ah, ile mi au traffic.
Traffic jam.
Ah, mimi si msaada wao ni labda kwenye foleni tu magari yaende haraka basi.
Traffic jam wanavaa vazi gani sasa? Traffic jam
Wanavaga ile ya traffic nili inaitwa nini? Reflectors fulani hivi za kijani zile. Eh.
vazi lao.
Yeah.
Ushakutana na traffic jam akakuzingua na jambo lolote lile?
Hapana, sio kwa upande wangu, labda kwa conductor fulani hivi ambaye tulikuwa tunapanda gari ndio alimzinguaga. Eh, ila sio kwa upande wangu mimi.
Sawa sawa. Hivi sikiliza. Hivi kuna tofauti gani kati ya element na helmet?
Element na element. Ah, hapana, tofauti yake sijui. Element ya kuna element ya kuvaa kichwani na ile element nyingine ambayo sijajua ina maana gani.
Ila zote ni element.
Eh, yote ni element.
Zote ni?
Kwa maneno imetofautiana, lakini kwa kinanili sijajua kama ina tofauti au haina.
Yaani kuna tofauti kwenye matamshi ama kwenye nini hapa? Yaani kwenye matamshi ama kwenye kuandikwa?
Kwenye kuandikwa.
Kuna element na element.
Zinaandikwaje zenyewe yani kwenye kuandika?
Kuna element yenye H na element yenye A.
Ipi ndo element ambayo unaijua wewe hapo?
Mimi najua ni yenye A ndio element.
Ah, ndo element. Ya aina gani yani yenyewe inakuwaje?
Ya kuvaa kichwani.
Element yenyewe.
Yeah.
Alafu element yenyewe inakuwaje?
Hiyo yenyewe sijui.
Ah, ndio ile ya kwenye maasidi ya kwenye ma physics huko.
Ah, naona ndio itakuwa.
Ah, hiyo ndio element. Wasikiliza. Oh, hebu sikiliza. Wanangu ambao wamesoma chemistry, mmesomea nini? Isa uraia hatuwajui bana ma element na ma element. Sasa nyinyi ambao mmepiga piga kwenye ma chemistry pale ma physics, hebu tusaidieni bana tofauti kati ya element na element. Hivi ni nini kweli? Element na nini?
Element na element. Element na element. Sasa sijajua tofauti yake ni nini hapa.
Tofauti wake. Hebu cheki cheki hapo kichwa ni element na element. Ah! Oya. Hebu toa maoni yako afu tuambie bana inakuaje hii kitu. Mwambie anze kamera kwa mwanangu anafanya kama CJ Wizi. Oya, Wizi. Hebu tukapate maoni mengine huku mwanangu. Kibaki kuuma sana.
Nishaibiwaga simu. Nishai kuibiwaga simu, kaniuma sana rafiki yangu.
Mazingira alikoje kuaje, ule zembea zembea vipi kaenda hiyo?
Ah, mwanangu, ndugu zangu tu mateja kwenye magari, si unajua? Kachomoa akaamsha, najisachi naangalia ngoma ngumu, yani sielewi, si unajua?
Ulichukua hatua gani mwanangu baada ya kuzungumza?
Ah, mwanangu, ukiibiwa kwenye gari, ukiibiwa kwenye gari hamna hatua yoyote yani. Ukimwambia konda bwana nimeibiwa, konda atakupa jibu gani? Hamna jibu atakalokupa. Mtaangaliana usoni, mtu kashashuka zamani. Kwa hiyo kitu ambacho kitakachokuja kufuatia tena, we kushuka kuendelea na mambo yako.
Inakuwa kimoyo moyo.
Ah, kimoyomoyo ndugu yangu.
Mwanangu nipiga naye story akaniambia yule alienda kwa mganga. Wewe uje kujaribu kwenda kwa mganga kurudisha kitu chako.
Ah, kwenda kwa mganga unaangalia na kitu chenyewe kilichoibiwa. Sasa umeibiwa simu, simu yenyewe ya batani mwanangu, simu shilingi 10,000, 15,000. Uende kwa mganga kampoteze mwenzio, kamtoe mwenzio kilema, ufanye nini kwa ajili ya 15,000? Japo inauma, lakini unabidi uachane nayo, si unajua?
Unavunga kila.
Yeah.
Kubali. Hivi sikiliza ndugu yangu. Hivi ulishie kunanilia? Ulishie kupanda bodaboda, si ndivyo?
Yeah, shai kupanda.
Bodaboda kuna kitu kinaitwa element, unaipata?
Yeah.
Element.
Yeah.
Kazi yake nini?
Kujikinga na ajali. Yeah, ndo ninavyojua mimi kujikinga na ajali.
Hivi kazi ya element ni nini?
Kwa uelewa wangu kuzuia ajali, labda ukianguka usiumie kichwa.
Kazi ya element. Kazi ya element ni nini mwana?
Mwanangu ninachoelewa yani kama alivyosema mwanangu hapo, yani ukianguka inapotokea ajali kuzuia kichwa. Lakini unaweza ukapiga chini afu kichwa kikapasuka. Sasa unapovaa element kidogo inasaidia. Mimi ndo naelewa hivyo yani.
Hapo ndo inakwenda inafanya kazi. Na element
Element ya
kuna element alafu kuna element. Hivi element yenyewe kazi yake nini? Au yenyewe haijui kabisa hiyo.
kwa nini uliuliza element ya pikipiki, element ya nini?
Mimi zinanichanganya hizo.
Na kuchanganya kati ya element na ele?
Element. Element na element.
Ah, hapo ndugu yangu mbona nashindwa kuelewa sasa. Element na element na
Element. Element. Element na
sasa tina element. Ah,
hebu eleweshe. Tunazungumza nini hapo?
Element na element. Si ndio ulivyomaanisha?
Element na element.
Element.
Hivi hapa natumia kwenye pikipiki hapo.
Element.
Element.
Yeah, ndio inatumika kwenye pikipiki.
Mbona unaniambia element?
mimi najua mimi element ndo najua mimi kwenye pikipiki.
Zake sisi tumesikia spelling za element, hatujasikia element.
Ila element yenyewe inafanyika nini hiyo?
Hapo ndo sifahamu.
Hiyo juu. Element bana kazi yake hatuipati. Hiyo ina nini hiyo element?
Element ndo najua mimi nilikofia pikipiki, mikofia ngumu, si unajua pikipiki ndo naijua mimi. Sasa hiyo element sijui ele nini sijui hiyo mimi sijaijua ndugu yangu.
Hivi traffic jam kazi yao nini? Traffic jam sawa, element hujaipata sawa. Traffic jam kazi yao nini?
Traffic jam, traffic jam ni nini kwanza mjomba? Hebu kwanza angalia traffic jam ni nini? Traffic jam.
Ndio hapo sana nakuuliza kazi yao nini? Traffic jam wale kazi yao nini? Kazi yao yani.
Hapana, hapana, kwa upande wangu ndugu yangu kwa traffic jam sijawahi kusikia. Mimi najua traffic ila kwenye vitengo vya Vya ndani kusema mara sijui police patrol, sijui polisi nani.
Kwenye traffic pale kuna wapo wengi. Ushanielewa?
Ndio.
Kuna traffic yule ambaye anasimamia magari ya viongozi, anaitwa traffic. Kuna yule traffic jam yeye ambaye anasimamia gari za kwetu sisi. Kazi yake aga ni nini? Traffic jam.
Sasa ushasema za kusimamia gari za kwetu sisi. Na maana twende tu hiyo hiyo gari za kwetu sisi ndugu kiongozi. Hauna
Aisha kuzinguliwa labda traffic jam yote.
trafiki kunizingua. Mimi ndugu yangu trafiki sijawahi kusikia trafiki jam kwanza. Hem, nielewe kwanza trafiki jam hilo.
Ndugu yangu hataki kuelewa huyu. Eti sikiliza. Kwenye matrafiki kuna matrafiki wako aina nyingi. Ushanielewa? Traffic jam, huyu traffic, mimi nataka tuende kwanza kwa traffic jam kazi yake kwanza. Traffic jam yake kazi yake nini? Hebu kusikia sikia yani yeye.
Traffic jam.
Kazi yake sana sana traffic jam.
Mimi namjua traffic, hiyo traffic jam simjui.
Kabisa.
Sijui.
Uje kukutana naye kabisa.
Sijawahi kumuona tu traffic.
Ila hata kusikia sikia tu traffic jam.
Sijawahi kusikia na sijawahi kumuona traffic jam.
Kwanza naomba nikuulize.
Eh.
Huo trafiki jam anavaa nguo aina gani?
Traffic jam.
Za design gani?
Jam. Wapo anavaa jezi aina kama jezi za Yanga. Za kama no.
Za Yanga.
Yeah, no, sikiliza, zipo kama unaona pale hivi. Rangi ya nini inaitwa ile? Kijani sio kijani, unajua kuna rangi moja ya katikati hapo.
Oh, babu sikiliza kwanza. Oh, ujue sisi ujue town hapa kitambo.
Tambo.
Jua town kitambo. Sasa unaponiambia trafiki anavaa jezi za kama za kijani au za nini? Hilo hiyo baba hiyo, twende swali lingine, lakini ukiniambia hapo naona kabisa anapigwa. Si unajua?
Bani aje mwanangu?
Kama kawaida.
Poa.
Mimi niko fresh.
Watu wanapenda sana kuvaa cape nini? Inaitwa nini kichwa?
Pama ile.
Watu wanapenda sana kuivaa hii.
Ilizula.
Zula.
Inapenda kulivaa kwa sababu kwanza na imani za kilasi.
Kilasi. Kilasi kutumia nini wida? Ni sawa?
Hiyo swala la wida sio kila rasi anatumia. Sana kama mimi situmii wida.
Ila ni lasi.
Ila tu nimeamua tu mwenyewe kuifuga nywele yangu, nitunze, nijue nifanyeje.
Okay. Sawa sawa. Hivi sikia mwanangu, ushawahi kuibua kitu chochote kwenye maisha yako?
Kuibiwa? Nishai kuibiwa.
Kuibiwa nini mwanangu? Kitu ambacho kilikuuma sana.
Ni kitu ambacho kiliniuma bwana, mimi niliibiwa jinsi na panya road, nilikata dirisha wakachomoa jinsi, afu ilikuwa ina wallet, rafiki yangu ina hela nyingi tu.
Acha.
Yaani hicho ni kitu ambacho kikaa mpaka kesho siwezi kukisahau.
Kawaje mwanangu baada ya kuchomoa?
Yaani baada ya kuchomolewa ile jinsi pale dirishani, nikamfuata mwenye nyumba akaniambia hiyo ni ajali kama ajali zingine. Kwa hiyo bwana wewe flash tu, jipange na upya.
Ukitaka kwamba kulipe nini? Da, wafanya bana mwenye nyumba nilipe bana, mimi umepanga watu wako.
Yaani hiyo mi sikutaka kumwambia mwenye nyumba kwamba nilipe, japokuwa ile wallet kwenye ile jeans pale ilikuwa ina, yani ndio ilikuwa ina mtaji wangu 100%. Umeona? Kwa hiyo nikamuelezea tu jinsi alivyonijibu tu yule mzee, basi mimi nikachukulia hamna noma.
Bora bora upoe mwanangu.
Kwani kwa sababu sasa ni ajali kweli, aliposema kama ni ajali kweli ni ajali sio.
Hivi wewe si boda boda?
Mimi ni boda boda.
Element inasaidia nini?
Helmet bwana inasaidia vitu vingi sana kwenye boda boda. Yani helmet inasaidia vitu vingi sana kwa sababu jinsi ninavyoona asilimia nyingi za ajali, yani kama hujachunika kwenye shavu, yani bado hujapata ajali.
Element hiyo.
Kwa hiyo helmet inasaidia kuzuia baadhi ya ajali, yani kudondoka. Unaweza kupata ajali ukatanguliza kichwa, na kichwa ndo mfumo mzima yani. Kwa hiyo hii swala la helmet ni la muhimu sana. Kwa sababu kwa kweli bwana mimi leseni sina.
Leseni unao lakini?
Leseni sina, ila
Ila bado hujajifunza kuhusu masuala ya element.
masuala ya element jinsi mimi ninavyoyajua kwamba inasaidia sana.
Inasaidia sana.
Inasaidia sana kwa sababu ujue katika mfumo mzima upo kichwani. Yani mfumo mzima wa binadamu, na mimi jinsi ninavyohisi mimi nahisi upo kichwani. Sijajua wengine wanahisi, maana ujue kila mtu ana maono yake.
Element sana sana kwenye kichwa pale, element lazima ifanye kazi pale kichwani.
Yani kama unapata ajali ukiwa umevaa element, kama ile ajali ilibidi uangukie kichwa, element inasaidia sana.
Sasa traffic jam wana kazi gani barabarani sana sana?
Traffic jam kwa upande wa bodaboda nahisi labda hawana kazi yoyote.
Hawana kazi yoyote.
Watakuwa wanadili na maeneo yenye magari. Sababu sasa unajua bodaboda kama bodaboda akipigwa pona traffic, sina imani kama kuna bodaboda anaweza akasimama. Au unalioneje hilo kiongozi?
Ina maana nyewe wale sikiliza.
Au
Traffic jam kwa wenyewe sare zao ni hivi.
Ndio hicho mimi nataka nikuulize, labda ulikuwa unamaanisha traffic jam wa design gani? Maana mimi ninavyojua mimi traffic ni wale ambao wenye nguo nyeupe.
Nguo nyeupe. Nyewe mwasikilizi kabisa wale.
Wale sisi waje mpaka sisi wale watu kamati tuanze kuwasikiliza. Yaani ni swala gumu sana kwa sababu yule mimi hawezi kunisimamisha barabarani nikasimama.
Kabisa.
Kabisa.
Yaani tutakimbizana mpaka tumalizane.
Yaani tutakimbizana mpaka tumalizane. Lakini sio kirahisi rahisi bwana traffic anisimamishe nikasimama.
Hii jeuri akamtolea gapi jeuri? Hii jeuri atoka gapi?
Yaani hii jeuri inatokea kwa sababu gani? Huwa sisi na wale watu ni vitu viwili tofauti.
Yaani paka na panya.
Yaani paka na panya. Yaani ni vitu viwili tofauti yani. Yaani bodaboda na askari. Yaani vitu viwili tofauti yani. Na traffic akipiga mkono bodaboda, da, yaani bodaboda atakayesimama, da, atakuwa ni pekee sana kwenye ulimwengu huu yani.
Wangu naitwa nani?
Mimi naitwa Imrani.
Imrani.
Naitwa Imrani, niko Manzese hapa.
Manzese. Hii Manzese hapa hii ni sehemu gani?
Hapa Manzese Tip Top, karibia na Tip Top.
Sawa sawa. Hivi huko nasikia Manzese wezi ni wengi sana, ni kweli?
Wezi ni kiukweli hiyo ni historia ambayo imejengeka tu, lakini kwa sasa hivi hicho kitu hamna. Yaani au tuseme tu kimepungua. Lakini kulingana na historia ya watu wa zamani walivyokuwa na wanaibiwa ibiwa, kwa hiyo vitu watu wakawa wanafuata kile kitu ambacho kilikuwa ni cha zamani, lakini saizi haipo hiyo.
Wewe kuibiwa chochote kile kuuma, jambo gani ushawahi kuibiwa yani da? Kitu gani imeibiwa afu kuuma sana?
Mimi kiukweli nishawahi kuibiwa simu.
Simu. Ilikuwaje mwanangu?
Kuna siku moja Simba walikuwa wanacheza uwanja wa Taifa, wamecheza ile game ya kimataifa kama ninavyokuambia machampioni na nini. Ilikuwa wanacheza na Berkane kama sikosei hivi. Mpira ulivyoisha tukawa tunatoka nje, Simba ilishinda goli 4 hivi. Sasa tulivyotoka nje ya uwanja pale kulikuwa na gari ya Morrison inapita. Gari ya Morrison ilivyokuwa inapita, hasa watu mashabiki wengi walikuwa wanajaa pale. Sasa mimi nikaenda karibia na kioo ili nimuone Morrison live, si unajua unamsikia kwenye kioo na nini.
Muone karibu.
Nimuone karibu. Sasa ile nimeenda, kuna mwanangu mmoja kavaa t-shirt ni muuni hivi. Alivyovaa t-shirt ile pale, akaja mimi akanipush hivi pap. Kanipush. Sasa anasema wewe mwanangu mbona unanikanyaga? Mimi nikasema oya mwanangu nisamee samahani. Akasema nisamee samahani. Ile kunyanyua mikono hivi, kuja kusearch hivi. Oya anajikuta wa baridi. Nishaibiwa.
Washanyofoa simu.
Washachukua simu.
Ulichukua kisheni gani pale?
Pale kiukweli nilipoa, hata kama Simba ilishinda ila nilipoa. Ilinichukulia ngumu, yani ni vibe imekata, zile clip zangu nilizochukua uwanjani na nini.
Kata.
Simu nimeibiwa, nilipoa kiukweli.
Utamwiza anapigwa pale utampiga naye.
Kiukweli kama unavyoambiwa usichukue sheria mkononi. Kama ukikuta mwizi anapigwa, jaribu yani usisogelee, au labda kama kuna uongozi au unaweza ukaenda polisi au unaweza kufanya vitu fulani au jinsi ya kumsaidia ili mradi afike sehemu husika, kwa sababu haturuhusiwi kuchukua sheria mkononi.
Hivi kazi ya traffic jam barabarani, kazi yao nini sana?
Traffic jam kupunguza foleni barabarani. Sometime kama watu wanaendesha lesi bodaboda, si unawajua sometime unakuta taa ya kijani imewaka au taa nyekundu imewaka pale, anataka apite, au kwenye zebra anataka apite. Sasa ni vitu ambavyo haviruhusiwi. Kwa hiyo traffic jam huwa wanazuia hivyo pressure kama hizo.
Haja kuzinguliwa na traffic jam yoyote yule kabla da akupiga nani fine chochote.
Bado hatujawahi, lakini huwa wanatuzingua sana barabara bodaboda, lakini sometime bodaboda na sisi tunatakiwa tuwe makini barabarani. Traffic jam huwa wanazuia zile pressure za ajali barabarani. Kwa hiyo huwa wanatusaidia sana, lakini sometime huwa wanawaambia labda kama unataka upite sehemu ambayo kuna foreni kuna nini, unatakiwa usivuke mwendo wa resi kwa sababu unaweza kusababisha ajali.
Jam tu waheshimu sana wale.
Tuwaheshimu sana wale jamaa na wanafanya kazi nzuri kupitia uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Yao kupitia
Kupitia uongozi wa mama wanaupiga mwingi sana sana Mama Samia.
piga mwingi sana. Kubali ndugu yangu. Hivi hii movie ushakuangalia Tom na Jerry kweli?
Hapana.
Maarufu sana afu umeivaa.
Kabisa. Hivi nataka unisaidie swali moja hivi. Unipe experience yako ama ilikuwaje? Ushawahi kuibiwa kitu chochote kwenye maisha yako?
Hapana.
Kabisa.
Kabisa.
Bana, kwenye dunia kwa bahati. Mimi hapa nishawahi kuibiwa simu tatu. Nishawahi kuibiwa na nini? Hela nishawahi kuibiwa mara. Kwa nini unajua kuibiwa? Unaonekana na bahati sana.
Takuwa.
Ila hamna shoti yako au rafiki yako ishawahi kuibiwa akakwambia da nimeibiwa bwana.
Wapo.
Wapo analia wanakuwa wanafanya.
Analia akiibiwa.
Kabisa.
Kabisa.
Hivi kuna tofauti gani kati ya element na helmet?
Helmet?
Na element.
Hamna tofauti.
Kazi ya traffic jam ni ipi barabarani hapa?
Kazi ya traffic jam? Mimi najua kazi ya traffic hiyo, traffic jam hiyo mzo wangu hiyo.
Hiyo ipati.
Hiyo si mimi najua kazi ya traffic barabarani ni kusimamia sheria za barabarani. Usalama barabarani.
Hilo ukisikia traffic jam unaelewa nini?
Traffic jam, yani traffic jam hiyo si kwa sababu jam ni kitu ambacho ni kwamba kimejaa. Sasa sijajua kazi ya traffic jam ni nini.
Msongamano wa magari tu. Msongamano wa magari barabarani.
Msongamano wa magari.
Yani foleni. Kwa kama kuna tatizo yani ndo traffic utakuta mazingira sehemu kama zile wanafika kwa kuweka sawa kwa barabara.
Element kazi yake ni nini?
Helmet ina mambo mengi. Unaona, helmet ina mambo mengi, kuzuia kwanza ajali, usalama mwenyewe katika mwili wako, kichwa chako, ni kazi ya helmet. Ndio maana nikakwambia helmet ina mambo mengi sana. Yeah.
Hivi ushawahi kuibiwa chochote kwenye maisha yako? Kuibiwa.
Kuibiwa? Sidhani kama hakuna mtu asiwahi kuibiwa katika maisha yake, mpaka katika utotoni mpaka anakuwa.
Hiyo hata mwenyewe nishawahi kuibiwa sana. Kipi ambacho ulishawahi kuibiwa kikakuuma sana na ilikuwaje ndugu yangu?
Nini?
Kipi ambacho kuibiwa da hichi kuliibiwa kikakuuma sana na ilikuwaje?
Bwana, kuna siku alikuja wezi ndani kwetu. Sisi tukopo tumelala, geti tumefunga, lakini cha ajabu watu walizama mule ndani, walichukua baskeli za watoto mule. Naona kuna chumba cha vijana na hisi siku hiyo siku ya kufa nini nyano nyano kwambia sijui miti yote. Wale watoto walikuwa hawajafunga mlango na zile baskeli zilikuwa mule ndani. Basi watu wakaingia wakachukua baskeli za watoto, wakabeba mabegi yale. Sasa kuna madaftari, bahati nzuri yale mabegi kuna madaftari. Nguo zile watoto walikuwa waliziweka kwa pembeni, kuna mabegi ya nguo baadhi waliyatoa tukayakuta nyuma.
Acha.
Sasa wale walivyobeba sijui akajua mule kuna nini. Kumbe kwa kuja kufungua naona madaftari tu, kaunta buku nini, watoto wenyewe wasomi. Sasa unajua wasomi walikuwa wasomi. Basi tukakuta ameacha, lakini vile vitu vingine walikuwa walivichukua. Siku yangu iliniuma sana. Sana sana sana.
Kuna tozo zote ulizichukua?
Hatua tumechukua, lakini sasa hata kama utapofika kituoni watakwambia sawa, watakupa RB, wataendelea na uchunguzi, watamjua mwizi aliingia ni nani.
Kuna jamaa wangu mmoja nilikuwa napiga naye story akaniambia da yeye bwana akibioga aachi hivi hivi, lazima afanye jambo lolote apite hata kwa njia zingine.
Ni imani tu ya mtu. Unaweza hata kaingia kwa njia hiyo, vile vile hata mwizi wenyewe usimpate. Unaweza issue sababu ushafikisha kitu serikalini, umeona? Basi wao ndio wenyewe ndio wanajua, ila mimi kitu kimoja tu ndio kinachonikera, kwa sababu siku hizi kuna wale ulinzi shirikishi.
Ulinzi shirikishi wale.
Sasa wale ulinzi shirikishi ujue ndio wanakuwa miayusho. Kwa sababu wewe watu mpaka wanafikia hatua wanakuja kuingia ndani mpaka wanaiba, nyinyi mko wapi? Alafu tunalipa hela zetu sisi.
Hela zinatoka.
Hela zinatoka. Lakini imagine ukienda hata kwenda ukishtaki katika ulinzi shirikishi, oh basi sawa, sisi tutawafuatilia hao watu sijui nini, mwisho wa siku inakuwa
Alafu unakuta tu wenyewe anajulikana.
Alafu mwisho wa siku inakufa tu. Basi mtu anakuwa basi bwana shukuru, kwa sababu vitu vipo, vitu vinatafutwa, hela inatafutwa, basi maisha yanaendelea.
7 mara 7.
Hata ukisema sijui mtu anafikia hatujui anapitia wapi, anapitia wapi. Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Mungu mwenyewe ndo anajua kwenye kila kitu ambacho yeye anapanga. Umeibiwa, umefanyaje? Mwachie Mungu bwana, yeye ndo anajua. Ukiamua kutafuta njia zingine ni maamuzi yako pia. Nimekwambia tangia mapema, maana leo tuko maeneo ya Manzese huku Tip Top na tuko tunapiga story mbili tatu bwana kuhusu traffic bwana, kuhusu mambo ya kuibiwa bwana, zeo umesikiza maoni yake na vitu vingine vingi sana ambavyo tumevizungumza bwana. Of course bwana, watu wamedondoka maoni mengi sana, tumecheka, tumefly, tumeelimika pia, ushanielewa eh? Bwana.
Bana, tuwe shout out nyingi sana kwa wewe ambao umeangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Of course bana, jina langu nimetoka Galaxy 96. Behind the camera alikuwepo mwanangu CJ Wizi. Huyu ndo mshikaji ambaye haya maoni yote ambayo ulikuwa unaona jamani kwa amesimamia pale behind the camera, ndio mshikaji ambaye anafanya tunaonekana vizuri bwana, au sio? Ndio hivyo bwana. Of course bwana, hii hapa ni KASI Media bwana, kama hujatufollow, hujasubscribe kupitia pale YouTube, make sure bwana unadondoka pale YouTube una subscribe kupitia channel yetu ya YouTube ambayo tunatumia kama KASI Media. Dondoka pale Instagram tunatumia kama KASI Media TZ. Of course bwana, unaweza tu DM ukafanya maoni yako yote ambayo unahitaji tufanye kazi na wewe kupitia kule bwana. Of course utakuwa umetisha ile kinoma noma. Make sure bwana unadondoka pale Instagram, natumia kama Vigalax 96, vitamin bora, vitamin kazi, Mr Scratch Informer. Of course na hapa tulikuwa tuna scratch tupate maoni yote ambayo wewe unakuwa unayatarajia, au sio? Of course bwana, mimi nimemaliza bwana, tukutane tena wakati mwingine. I'm out.